Relationship between Jonathan and David and Jonathan and God.
Na tena ukiangalia uhusiano wa Daudi na watu
And when you look at the relationship between David and people
na waangalia uhusiano wa Daudi na Mungu,
and look at the relationship between God and David,
Mkristo ukisimama katika hiyo hali unaenda mbali.
A Christian, when you stand in that state, you are going far.
Yonathani alikuwa mtoto wa Sauli,
Jonathan was a child to Saul,
lakini Sauli alikuwa anamuinda Daudi.
but Saul was pursuing David.
Alikuwa anataka kumuua Daudi kwa sababu ya neema yenye Daudi alikuwa nayo.
He wanted to kill David because of the grace that was upon him.
Lakini kwa sababu uhusiano wa Yonathani na Daudi
But because the relationship between David and Jonathan
na watu wengine ambao Daudi alikuwa nao
and other people who David had, it was good.
ulikuwa mzuri, ilifanya Daudi akaweza kuhifadhiwa.
It made David to be protected.
Na kwa sababu Yonathani alikuwa na uhusiano na Mungu,
And because Jonathan had a relationship with God,
Mungu alimpatia roho ya kuweza kuwa na haki
God gave him the spirit of righteousness.
na akaweza kusimama katikati ya Daudi na Sauli.
And he stood between David and Saul.
Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu utafanya uwe na uhusiano na watu.
So your relationship with God will make you have a relationship with people.
Nisikize vizuri.
Listen well.
Kwanza uhusiano wako na Mungu.
Your relationship with God.
Unaweza kuwa na uhusiano na watu kwa sababu ya wizi,
You can have a relationship with people because of theft,
na uwe na uhusiano na watu kwa sababu ya masengenyo,
and have a relationship with people because of gossip.
na ukiwa katika hiyo njia inamaanisha hauna uhusiano na Mungu,
And when you are in that state, it means you don't have a relationship with God.
kwa sababu Mungu hapendi dhambi.
Because God does not love sin.
Lakini kwa sababu Yonathani alikuwa mwenye haki, alisimama katikati,
But because Jonathan was a righteous man,
na katika ile kusimama kwake,
and through his stand,
kijana ambaye alikuwa Lodebari,
the young man who was Lodebar,
ambaye alikuwa kiwete,
who was physically challenged,
aliweza kukombolewa na kukuja katika ufalme wa Daudi
he was able to be delivered to come to the kingdom of David
kwa sababu ya ule uhusiano wa Yonathani na Daudi.
because of the relationship between Jonathan and David.
Ingawa familia ya Sauli ilikuwa imeangamia yote,
Even though the family of Saul was destroyed,
alikuwa tu amebaki peke yake
it was just one man in that place.
huyo kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uhusiano wako,
So your relationship.
angalia Lazarus,
Look at Lazarus.
Martha na Mary.
Look at Lazarus, Martha and Mary.
Maria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhusiano wa Lazarus na Yesu,
Relationship between Lazarus and Jesus.
ukisoma katika kitabu cha Yohana
When you read at the book of John, John chapter 11,
11, inazungumzia kuhusu kufufuka kwa Lazaro.
it talks about the rising of Lazarus.
Urafiki wa Lazaro na Mungu na Yesu.
The friendship between Lazarus and Jesus.
Hata Martha walipopeleka habari,
So when Martha took the news,
waliambia Yesu, rafiki yako amekufa.
they told Jesus that your friend is dead.
Rafiki yako ni mgonjwa.
Your friend is sick.
Uhusiano wako na Mungu
Your relationship with God
utafanya Mungu aweze kutuma watumishi kwa ajili yako
will make God to send people for you so that they can pray for you that you may be healed.
ili waweze kukuombea uweze kupata uponyaji. Kwa hivyo ukiwa na uhusiano na Mungu
So if you have a relationship with God
na unajificha kwa nyumba, hautaki kutembea na wenzako,
and you are just in the house, you don't want to work with people,
inamaanisha hujakuwa mkamilifu
it means you have not been complete and you are deceiving us.
na tena unatudanganya. Mwenye ako na uhusiano na Mungu mpaka ako na uhusiano na watu.
The one who has a relationship with God will have relationship with people.
Yesu mwenyewe alikuwa na uhusiano na Mungu
Jesus had relationship with God
na tena akawa na uhusiano na watu.
and he had relationship with people.
Na ndiposa walio msaliti pia,
And that's why the people betrayed him, the people rejected him, loved him
waliomkataa bado aliwapenda kwa sababu ya uhusiano huku na huku.
because of the relationship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uhusiano ni kitu mzuri,
So a relationship is good.
lakini nataka kuzungumzia jambo fupi
But I want to talk about something
ambalo limetusumbua kama Wakristo
that has
na pia linakuja kama utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
and it comes when you will have a good relationship with God.
Nazungumzia ndoto.
I'm talking about dream.
Ndoto.
Dream.
Nataka uandike ndoto.
I want you to write dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukizungumzia ndoto,
When we talk about dream,
iko tofauti na maono.
it is different from vision.
Kwa sababu gani?
Why?
Maono huwezi ona yenye ilipita.
Vision, you cannot see a vision that was behind.
Maono tunaona kitu yenye inakuja.
We see what is coming.
Na unapoona maono
But as you see a vision,
katika ulimwengu wa kiroho imetendeka.
in the spiritual realm it is done.
Na ndiposa Biblia inatuambia katika Ufunuo
That's why Bible says in Revelation
ya kwamba Yohana alipopelekwa pale mbinguni ni spirit,
that when John was taken to heaven in spirit,
katika yale maono aliona Yesu akiwa amesimama kama amechinjwa.
In that vision he saw Jesus slain and standing.
Lakini katika huo wakati tena walikuwa wanauliza ni nani atakayeenda mbinguni kwa ajili ya mwanadamu.
And at that time they were asking who will go for the man.
Huo wakati ndio inaulizwa
That's the time question is asked, who will go?
ni nani atakayeenda. Yohana anaona Yesu amesimama akiwa amechinjwa.
And John is seeing Jesus standing and he has been slain.
Inamaanisha kwamba lile jambo limeshatendeka katika ulimwengu wa kiroho.
It means in the spiritual realm it is done.
Sasa tunangoja litendeke kwa ulimwengu wa kawaida.
Now we are waiting for physical manifestation.
Maisha yako wapendwa ilishatendeka katika ulimwengu wa kiroho.
Your life had happened in the spirit.
Ule wakati wenye ulionyeshwa na Mungu
The time God showed you
ya kwamba unaishi maisha mazuri, unaendesha magari, hayo mambo ilishatendeka katika maisha ya kiroho.
that you are living a good life, you are driving, it had happened in the spirit.
Lakini sasa unangoja katika maisha ya kawaida, ambapo sasa ni wewe mwenyewe ndio utafanya yale mambo iweze kutendeka.
But now we are waiting for physical manifestation. That is you yourself. You will make it happen.
Lakini kama utaenda kinyume na Mungu, hayatakuja kutendeka.
But if you will go against God, they will not happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu Kristo angekataa, haingekuja kutendeka.
If Jesus could refuse, it could have not happened.
Wanadamu hawangeona.
People could have not seen.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho yametendeka.
But in the spirit, it had already happened.
Hayo ndio maono.
Those are the vision.
Lakini ndoto ni njia muhimu
But dream is a good way.
ambapo inatumika kufunua mapenzi yake Mungu.
It is an important way of opening the ways of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una kile kitu yenye unaweza kama umelala ule wakati wenye umelala, unaanza kufunuliwa ama unaanza kuona.
The time you are asleep and you get revelation, you start seeing.
Unaweza ota vile guka alikufa,
You can dream how your grandfather died.
mambo yenye yalitendeka kitambo, amba mambo yenye inatendeka, mambo yenye inakuja kutendeka katika maisha yako, hiyo inakuwa ndoto.
The things that happened before, or the things that are happening, or the things that are coming to happen in your life. Those are the dreams.
Na aina nyingine ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu.
Another type, a way that God uses to speak to us.
Na tena ni njia nyingine ambayo shetani anatumia kwa ajili ya kuwasiliana na mwanadamu.
And it is a way that the devil uses to speak to human beings.
Nataka unisikize vizuri kuhusu ndoto mpendwa, kwa sababu inaweza fika wakati uchanganyikiwe.
I want you to hear me well about dream. Because it can reach a time you be confused.
Ni njia nyingine yenye shetani pia anatumia kuongelesha mwanadamu.
It is another way that the devil uses to speak to men.
Na tena ni njia ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kuongelesha mwanadamu.
And it is a way that God uses to speak to men.
Kwa hivyo ule wakati wenye uko na ndoto
So the time you have a dream,
haimaanishi kwamba ni ndoto ya Mungu.
it doesn't mean that it is a dream of God.
Nani amekueleza ni ndoto ya Mungu?
Who told you that it is a dream of God?
Umepata wapi ufunuo kwamba ni ndoto ya Mungu?
Where did you get the revelation?
Unless ufunuliwe na Roho Mtakatifu.
Unless the Holy Spirit give it to you.
Yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu
Whoever who lacks the Holy Spirit, when he brings a dream to you, there is a problem somewhere.
akileta ndoto kwako, mpendwa, tuna shida mahali. Maana shetani pia anakuja na ndoto.
Because the devil will also come with a dream.
Na hata atakuletea ndoto mzuri zenye utaona kwamba unaendelea vizuri.
And he will bring good dreams that you are doing well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuna aina tatu za ndoto.
There are two types of dream.
Ndoto ya kwanza ni ndoto ya Mungu.
First dream is a dream of God.
Ndoto ya pili ni ndoto ya shetani.
The second dream is a dream from the devil.
Ndoto ya tatu ni mambo ya kawaida.
The third dream is a dream of things that are normal.
Nataka kwanza na mambo ya kawaida ndio twende mpaka tufike kwa ya Mungu.
I want to start with a normal dream before we Go to another one.
Mambo ya kawaida inamaanisha kwamba umekuwa katika shughuli,
You have been just doing some things.
Umesongwa na mambo mengi katika akili zako.
You have a lot of stress in your heart, in your mind.
Sasa katika ukilala unaanza kuona yale mambo.
So when you are asleep, you start seeing those things.
Tuna mtu mwenye unaona kwa mfano umeandikwa kazi.
There are some things you see, like, for example, you are employed.
Tuna wakati mwingine huu ukiwa pale wao wachezaji wa mpira,
At times when you are there, these are the players.
alafu unapata tuna mashabiki.
And then you find there are fans.
Huyu fan ukipatana na yeye hata usiku,
When you meet a fan, even at night,
kwa sababu alikuwa anatazama ule mpira,
because he was watching that game,
akiwa na wewe kitandani mumelala,
when you are asleep, two of you,
unaweza jipata hata amekupiga teke.
You can find him even kicking you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapata mtu mwingine hata ameandikwa kwa sababu kama askari au traffic police.
You find somebody is employed like a traffic police.
Unaweza mpata usiku hata ako tu hivi.
You can find him just controlling traffic at night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya msongo wa mawazo ya kazi yenye amefanya.
Because of the stress that comes from the job.
Hayo ni mambo ya kawaida.
Those are the normal things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wewe mwenye unafanya kazi tu,
Even you who is just working,
unaweza anza kupiga mke wako kwa kitanda tu unapiga nyundo.
you can start beating your wife at night.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mambo ya kawaida yenye unafanya na alafu inafika usiku,
The things that you do normally, then when it reaches night,
inaanza kukuja kwa akili zako katika ndoto.
it starts coming at night when you are dreaming.
Hiyo ni ndoto ya kawaida tu.
That is a normal dream.
Tuna ndoto za shetani.
We have dreams that comes from demons.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko na hizo ndoto.
We have them.
Shetani atakuletea ndoto usiku.
The devil will bring to you a dream at night.
Na hata uone vizuri ya kwamba ni Mungu.
And you will see it so well, this one is God.
Na unajua kwa nini ule wakati wenye shetani analeta ndoto tunasema ni ya Mungu?
And why do you think when the devil brings a dream, we think it is from God?
Maana unapoona katika hiyo ndoto unaona mtu amevaa nguo za nyeupe.
Because you see things like angel dressed in a white cloth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nani alikuambia kwamba shetani ako na kanzu ya black?
Who told you that the devil always is associated with black things?
Na nani mwenye alikuambia kwamba shetani ni black?
And who told you that the devil is black?
Tuna mahali penye iliandikwa kwamba alipotoka mbinguni Mungu akambadilisha akawa black.
Is there somewhere written that the devil was changed to be black?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani sio black.
The devil is not black.
Hata labda anakushinda sura.
Maybe she is handsome or so beautiful.
Alikuwa ameheshimiwa.
He was respected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hizo na akili tu za wanadamu ya kwamba shetani anakaa ni mweusi.
Those are imaginations that people think the devil is black.
Lakini ukweli ni kwamba shetani si mweusi.
But the truth is, The devil is not a black.
Mtu atusomee Ayubu, Job 7:14 to 15.
Job chapter 7 verse 14. Huh?
Job 7:14 to 15.
Job 7:14 and 15.
Tuna hapo ndoto ya shetani. Ayubu 7:14 mpaka 15.
Ayubu 7:14 mpaka 15. Biblia inasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani ndoto yake ni ya vitisho.
The devil dreams are scary.
Na hata ukienda mahali kwa madhabahu,
And even when you go somewhere in the altar,
unapata huyo mchungaji kila kitu yenye anaongea ni vitisho.
You will find that the pastor talks about things that are scary.
Na hata ametisha mpaka washirika hata mshirika hawezi simama akatoa ushuhuda.
And he has scared even the believers. They cannot stand and speak.
Akikuangalia tu hivi unaanguka.
When he looks at you like this, you just fall.
Hawaanguki kwa sababu ako na nguvu.
They don't fall because the pastor has power.
Unaanguka kwa sababu umemwogopa.
You are falling because you are afraid of the pastor.
Tulikuwa shuleni na deputy principal.
We had a deputy principal in school.
Alikuwa akisimama nje ya administration.
When he could stand before the administration block.
Hata wewe mwenye ulikuwa Hata huku umefanya makosa, lakini utajipata umeanguka.
If you had not done any problem, anything, you will fall.
Ukikimbia
You are running and because you are afraid, He will finish you.
kwa sababu ya uoga, atakumaliza. Sasa tuna wachungaji wamewekea washirika uoga.
So there are some pastors who scare believers.
Akikwambia Mungu amesema na 2,000,
If he has told you that God has said it is 2,000,
hata ukimwambia pastor niko tu na 500,
if you tell pastor that I have only 500,
sasa unauliza Mungu maswali.
So you ask God question.
Kwa hivyo Mungu mwenye amesema ajui kama uko na 2,000.
So God who has said don't know that you have five 2,000.
Unakaa maisha ya uoga katika kanisani.
You are living a life full of, you are afraid.
Ayubu anasema kwamba hizi ndoto zinakuja katika vitisho.
Job is saying that these dreams come after you have been scared.
Kanisa halifai kuwa katika vitisho
The church should not scare people Or dictate people.
ama dictatorship. Dictatorship is about Satan.
And the devil is the devil who dictates.
Uoga ni kuhusu shetani.
Fear is about the devil.
Kwa hivyo ukiona ndoto ambayo imekuja na uoga, unaona kwamba tuna vitisho ndani.
So if you see a dream that comes with a lot of scary things,
Mungu huwa hakuji kwa kukutisha,
God will not scare you.
Anakuja kwa kukuonya
He will come to warn you
na kukuonyesha kitu ambayo inakuja ambayo ni ya maana katika maisha yako.
And to show you something that is coming that is important.
Na ndiposa Biblia inasema Mungu ni upendo,
That's why the Bible says God is love.
Na ukiwa na upendo basi umebeba Mungu.
And if you have love, then you have carried God.
Mungu hawezi kuwa upendo tena anakuja kututishia.
God cannot be love and then he scare us.
Ukiona mahali penye tuna vitisho,
If you see somewhere you are scared
wanakutishia utaanguka,
and they are scaring you that you will fall, you will not reach.
wanakutishia hautafika, Jua kwamba huyo ni shetani.
You need to know that is from hell.
Kwa hivyo wewe usishughulike na shetani
So you don't need to worry about the devil.
As long as umesimama katika njia za Mungu.
So long as you stand in the ways of the Lord.
Kwa hivyo Ayubu anasema kwamba anamtishia mpaka inafika wakati anataka kujiua.
So Job is saying, He is scaring him until he want to kill himself.
Atakutishia katika maisha yako mpaka uona kwamba umeisha.
He will scare you in your life and you will feel that you are destroyed.
Atakutishia kwa magonjwa uona kwamba umeangamia.
He will scare you in sickness.
Lakini Ayubu alisimama.
But Job stood.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ndoto za vitisho,
So dreams that bring scary things.
Hata Mungu akikuletea ndoto kama ajali,
Even when God brings you a dream about an accident,
anakuonyesha suluhisho ya hiyo ndoto.
He is showing you the solution of that dream.
Lakini Mungu yupi mwenye atakwambia utaangamia na ati anabaki tu utaangamia?
But who God cannot just tell you that you will be destroyed and leave you there.
Na Biblia inatuambia is God of another chance.
And the Bible says that He is a God who gives another chance.
Hata kama umetenda dhambi ukirudi kwake anakusamehe.
Even if you have sinned, when you go back to Him, He will forgive you.
Lakini ukienda kanisani wanakuambia kwamba tumeona ya kwamba sanduku linakufuata.
But when you go to church, you are told that I'm seeing there is a casket following you.
Wapendwa, sanduku liko na miguu?
Beloved, does casket have wings or legs?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni ndoto za kuzimu
Those are dreams from hell
na zinaletwa na shetani.
And they are brought by the devil.
Ukipata ndoto mtu anakuambia kwamba ulianguka
When somebody brings you a dream that you fell
na hana suluhisho ya kusimama,
and he does not have a solution or to stand,
aliota hiyo ndoto kwa shetani. Shetani ndiye alimtembelea.
The devil visited the person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unafaa uwe makini,
So you need to be keen
maana ndoto ndio zimeleta shida kanisani.
Because the dreams have brought a problem in church.
Sasa tuna ndoto ambayo ni ya Mungu.
So there is a dream that belongs to God.
Acts of Apostle 2:17.
The book of Acts, chapter 2, verse 17. Godly dreams.
Mwingine afungue First King 3:5 to 15.
The book of First King, chapter 3,
But hiyo hatutasoma yote.
Verse 5 to 16.
Hebu soma hiyo Acts of Apostle.
Somebody to read the book of Acts 2 verse 7.
Acts 2
Biblia inasema
17.
17.
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Ah, pole.
Act of Apostles 2:17.
2:17, 2:17.
Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wazee wataota ndoto.
The elder will dream.
Hawataota ndoto za shetani.
They will not dream dreams from the devil.
Mungu ataleta ndoto zake, itakuwa kama mawasiliano na wazee
God will bring dreams to them. It will be like speaking to them through dream.
kupitia katika ndoto, ambao hiyo the same scripture inapatikana katika Yoeli.
In the book of Joel, we have the same scripture.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ndoto yenye inatoka kwa Mungu,
So the dream that comes from the Lord,
ukisoma katika sasa Wafalme wa Kwanza 3:5 mpaka 15,
if you read the book of First Kings,
hiyo ndio inakuelezea kuhusu mfalme Sulemani.
it explains to you about the King Solomon.
Ule wakati wenye Sulemani anapata hekima,
The time Solomon is given wisdom, it was not because of the vision.
si ya kwamba ilikuwa maono, ilikuwa ndoto, si ya kwamba Mungu alimtembelea kama amekaa.
Not that the Lord visited him when he was seated.
Sulemani anapata ile hekima kupitia kwa ndoto.
God gives Solomon the wisdom through dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atakuletea vitu vizuri kupitia kwa ndoto.
So God will bring to you good things through dream.
Atakuonyesha hatima yako kupitia kwa ndoto.
He will show you your destiny through dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nipungie mkono.
I wave to me.
Mungu ndoto yake analeta ambayo inakufaidisha wewe,
God will bring a dream that helps you, and that dream will warn you if you had seen.
na hiyo ndoto inakuonya. Kama ulitenda dhambi, Mungu anakuambia enda utubu, urudi katika njia.
God tells you, go and repent and come back to the ways.
Ule wakati wenye utakataa ndiye ataruhusu shetani
The time you will refuse, he will allow the devil to come and destroy you because you will have refused.
akuje akuangamize, kwa sababu utakuwa umekataa. Lakini hizo ndoto zenye unapitia, nataka uweze kuangalia hizi ndoto ni za Mungu ama ni za shetani.
But the dreams that you pass through, I want you to look at them. Are they from God or from the devil?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka katikati yetu
I want among us,
kama tuna mtu mwenye aliyeota ndoto atuambie.
if there is somebody who had had a dream before, to tell us.
Wangapi wenye wameota ndoto?
How many people have ever dreamt?
Kama umeota ndoto inua mkono.
If you have ever dreamt, lift up your hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenye wako kwa jikoni mliyeota?
The people who are cooking, have you ever dreamt?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka watu wawili watueleze ndoto,
I want two people to explain to us.
kwa sababu ndoto imekuwa hali ingine ambayo imetumika kwa ajili ya kupata fedha ama kujifanikisha kama wachungaji.
Because many people have used dreams to get money from people.
Acha ndugu yetu aweze kutueleza.
Let Eric explain to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto hii ni maana ya ndoto.
Si maana ya ndoto, mfano ndoto yenye uliota.
If you
Maana tumemaliza.
had dreamt before.
Mimi niliota ndoto kwamba kuna masamaki mingi ambayo ilikuwa inanikujia.
He had dreamt that there is so many fish that was coming to him.
Na before na vile nili translate all the way nilikuwa niona hiyo ndoto.
And the way I interpreted the dream,
Nilikuwa naambiwa kama samaki umeota samaki.
I was told that if you are dreaming about a fish,
Na zilikuwa samaki mingi kwa moja.
and there were so many fish.
Ngoja kwanza. Eric, tuelezee ndoto ilikuwa gani?
Ndio hii nakugula.
Wewe unatuelezea maana ya ndoto.
Relax. Mimi niliota si wewe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yes.
Ngoja. Tunataka
Like for example, a snake.
Kwa mfano unaota katika nyoka anakufata
You are dreaming that the snake is following you,
ama nyoka anataka kukumeza.
or a snake wants to swallow you.
Unafaa uende katika kitabu cha Mwanzo,
You need to go to the book of Genesis.
Genesis, ujua kwamba nyoka alitumika kama nini.
And you know how did snake was used.
Unafaa ujua kwamba nyoka alilaaniwa.
You need to know that the snake was cursed.
Kwa hivyo ndoto yote ambayo inakuja inahusiana na nyoka
So any dream associated with the snake, it is a danger in my life.
iko na hatari katika maisha yangu. Sasa Mungu aweze kukufunulia ni hasa ni nini,
So God need to open to you to know what is it.
ni hatari gani.
What is the danger?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kila ndoto iko na maana yake,
Every dream has a meaning.
na ukielewa maana ya ndoto,
And if you understand the meaning of a dream, every time the dream is explained to you,
kila wakati wenye unaelezewa hiyo ndoto unafaa uelezewe kulingana na neno.
it need to be explained to you depending on the word.
Kama ndoto yote utaelezewa
If any dream will be explained to you the way we are used to,
vile tumezoea ya kwamba ukiona unakula
if you see yourself eating, there is a meat in the funeral.
nyama uko kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye wana Israeli walikula nyama,
The time the Israelites were eating meat,
niulize matanga ilikuwa wapi?
where was the funeral?
Jangwani Mungu alipatia wana wa Israeli nyama,
God gave the Israelites meat.
matanga ilikuwa wapi?
Where was the funeral?
Na nani mwenye alikuwa anazikwa?
And who were they burying?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafaa tuangalia kwamba chakula ikizungumziwa,
So we need to know that when we talk about food,
Mungu ako na lengo gani katika maisha yetu.
what is the purpose of God in our lives?
Si ya kwamba ukianza kuelezea tu mchungaji ya kwamba niliota nikiwa nakula githeri,
Not that when you explain to pastor that I dreamt that I was eating githeri.
mchungaji anasema tunafaa tufunge hiyo roho ya mauti.
Pastor said that we need to bind the spirit of death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kukuelimisha mahali, na ndiposa nimekuja kwa ajili ya kukufundisha.
I want to teach you. And that's why I've come to teach us.
Ule wakati wenye unaota ukiwa unakula chakula,
The time you are dreaming that you are eating, the first thing,
jambo la kwanza angalia ni mazingira gani.
look at the environment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mazingira yenye unakula chakula ni gani?
The environment you are eating.
Jambo la pili, angalia unakula na watu wa aina gani.
Next thing, look at the kind of people you are eating with.
Sasa kama unakula nyama na watumishi kwa meza,
If you are eating a meat together with the servants of God,
katika ufalme wa Mungu matanga inatoka wapi?
in the kingdom of God, where does funeral come from?
Lakini ukipata kwamba umepatikana unakula na wachawi na waganga,
But when you are eating with the witchcraft,
unakula na watu wa dunia ambao hawamjui Mungu,
you are eating with the people of the world and the dead.
hapo ndio jua kwamba tuna danger mahali,
You need to know that there is a danger somewhere.
na unafaa urudi kwa Mungu uweze kuomba hilo jambo liweze kuondoka.
And you need to go to God to pray so that that thing may go away.
Lakini siku ya leo tunaenda kufunga na kupiga chini miguu tukisema shetani ashindwe. Sana sana tunasema kwa zile vitu zenye zinatuletea mafanikio.
But today we go pray and fast and bind everything that we dreamt about.
Kwa mfano, unapata kwamba unakula na wachungaji,
For example, you are eating with the pastors.
unaenda kufunga ya kwamba hiyo roho itoke,
You are going to fast so that the spirit may go away.
kwa sababu uliambiwa ya kwamba ukiota tu chakula
Because you are told that when you dream about food, it is a funeral.
matanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo inalingana na mazingira ambayo unakaa.
So it depends with the environment where you are.
Hizo ni mifano za ndoto.
Those are examples of dreams.
Utaota ukiwa unakula chakula.
You will be dreaming when you are eating.
Ukisoma Isaya 29:8,
When you read the book of Isaiah 29:8,
Yeremia 18:8, 16:8, Yeremia,
Jeremiah 16,
Isaya 29:8,
Isaiah 29:8,
Yeremia 16 kuanzia 5 mpaka 8.
Jeremiah 16:6 to 9.
Hiyo ni chakula.
5 to 9. That is about food.
Na tumesema nyoka, unarudi katika Mwanzo
And we have said about the snake, you go to the book of Genesis.
Mwanzo 3:14 mpaka 15 itakuzungumzia mahali penye shetani alilaaniwa.
Genesis chapter 3:14 will talk about the snake.
Unaweza ota Nyoka mkubwa.
You can dream about a big snake.
Hiyo inapatikana katika Revelation,
It is found in the book of Revelation.
ambaye ni Lucifer mwenyewe.
That's the Lucifer himself.
Ufunuo 12:3.
The book of Revelation 12:3.
Huu ni mnyama Lucifer mwenyewe sasa ambaye anakuja.
This is now the Lucifer who is coming.
Lakini kwa mfano unaota nyoka wengi wanakufata.
But for example, you are dreaming so many snakes are following you.
Haya ni mapepo.
These are spirits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulingana na neno.
Depending on the word.
Lakini usipoenda na neno,
If you don't use the word,
utafsiri wako utakuwa nje ya mapenzi ya Mungu.
your interpretation will be out of the ways of the Lord.
Na ndiposa siku hizi watu wamefungwa macho
That's why today people are being blindfolded
mpaka uwezi elewa mtu aliota ndoto gani.
and you cannot understand the type of dream.
Lakini kitambo akina Danieli walikuwa wanaelezea ndoto ndiposa waweze kutafsiri
But there before, people like Daniel could interpret the dreams, even without someone telling them.
hata bila kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine wanaota ndoto ya kwamba umerushwa shimoni.
Some people, they dream that they have been thrown into a hole.
Tuna mtu ameota, mwinjilisti aliota kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye unarushwa shimoni,
The time you are thrown into the hole,
unafaa kwanza ujue ufunuo ule wakati wenye mtu kama Yusufu anarushwa shimoni.
you need to know the revelation.
Danieli anarushwa.
Daniel is thrown into the den of a lion.
Unapata kwamba kujitoa shimoni mwenyewe peke yako ni ngumu.
You find yourself, it is hard for you to come out of the hole.
Hata ule wakati wenye Yusufu ilibidi mandugu zake tena kwanza wamtoe.
Even the time of Joseph, it had made his brothers to took him away.
Maana Yuda alisema kwamba si vizuri kumwangamiza ndugu yetu, heri tumuuze.
Because Judah said that we don't need to destroy our brother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unafaa uelewe.
So you need to understand.
Na sasa unapoota ndoto kama ile,
So when you dream such kind of dream,
unahitaji watu ambao watakutoa katika ile hali.
you need people who will take you away from that.
Maana ukikaa pale peke yako,
Because when you be there alone, when you separate yourself from the dream, you will suffer.
ukijitenga na ile ndoto, utakuja kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka utahitaji mtu wa kukutoa.
You need somebody who can take you out.
Mungu atatumia mtu aweze kukutoa.
God can use someone to take you out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Yeremia, kuna wakati wenye anapatikana katika shimo lenye kona matope.
When you read Jeremiah, there is a time he found himself in miry clay.
Zile ni challenges zenye ziko katika ile shimo.
There are some challenges in that hole.
Yeremia 38:6.
The book of Jeremiah chapter 38 verse 6.
Na pia tukisoma Zakaria 9:11.
Zechariah 9:11.
Mpaka upate msaada ambao utatolewa katika lile shimo.
You must get help so that you can come out of the hole.
Na unahitaji ule mtu mwenye ako upande wa spiritual, ako strong
And you need somebody who is strong spiritually.
kukuliko wewe mwenyewe.
Somebody who is strong spiritually than you.
Lakini ukiambiwa tu kwamba shimo inamaanisha kwamba ukianguka huko umeisha,
But when you are told that when you fall into the hole, you are done.
kulingana na maelezo ya dunia,
Depending on the explanation of the world,
utapata kwamba unaangamia.
you will suffer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka iweze kwenda na neno,
It must go with the word.
mpaka tuweze kuangalia neno linasema aje kuhusu lile jambo.
We must look at what the word of God says about it.
Watu wengi wakaota kuhusu nani mwenye ameota kwamba ako shuleni.
Who has ever dreamt
Unajipata umeoa lakini tena uko shuleni,
that you are married and again you are back in school?
na watoto wako ndio wako shuleni,
And it's your children who are in school.
mmoja, wawili, watu wawili peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ota kwamba niko shuleni.
You can dream that you are in school.
Unakumbuka wakati wenye Nebukadneza alipatana na Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli.
You remember the time Nebuchadnezzar met Shadrach, Meshach, and Abednego.
Biblia inasema kwamba walikuwa vijana wenye hekima
The Bible says that they were wise young men
na walikuwa wanaweza fanya mambo vizuri sana.
and they could do things so well.
Lakini Nebukadneza baada akasema kwamba wataenda wafundishwe kwa miaka 3.
And Nebuchadnezzar said that they have to go to class for 3 years.
Kwa sababu gani wanarudishwa katika masomo?
Why are they taken to learning?
Kwa sababu hawajapitia katika lile eneo.
Because they have not passed through that area.
Kwa hivyo wakati wenye unasoma umerudi shule,
So sometimes when you dream that you have gone back to school,
si kila wakati itakuwa kwamba sasa ati walisema ni backsliding, ati umeanguka.
not every time it will mean that you have fallen.
Yaani ukifika tu kwa mtumishi, nilijiona niko na short na nimekaa katika ile dawati yenye nilikuwa, oh,
That I saw myself with the short.
uko na mahali shida, umeanguka.
There is a problem somewhere.
Umerudi nyuma sana.
You have backslidden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka uweze kupitia katika yale mafundisho.
God wants you to go through some learning.
Tuna mafundisho katika injili yenye hujapitia
There's some learning in the spirit you have not learned.
ama uliruka.
Or you skipped.
Sasa Mungu anakurudisha uweze kupitia katika yale mafundisho.
So God is taking you back so that you go through it.
Na ndiposa katika ufalme wa Mungu
That's why in the kingdom of God, if you skip one step,
ukiruka step moja utarudi, ama hautakuwa mchungaji mkamilifu,
you will go back. Or you will not be a complete pastor.
utakuwa na ukora.
You will be somebody who is not right to be a pastor.
Kupata mtoto ambaye amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4
Finding a child who is learned from form 1 to 4
na ameruka form 2,
and has skipped form 2
alafu anafika form 4 anapata A.
and getting into form 4 and having an A.
Wapendwa, unless kama mtu mwingine amemfanyia mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unless kama umefanyiwa mtihani.
Unless somebody has done for you the exam.
Kwa hiyo utapitia hii step zote.
So you will pass through all these steps.
Mungu anataka kukurudisha upitie hii step yenye uliacha.
God wants to take you back so that you go through the things you left.
Si ya kwamba mahali penye uko mahali pabaya.
Not that you are in a bad state.
Lakini anakuambia kwamba tuna step mahali ambayo inaenda kukusaidia kwa ajili ya ile kazi ya mbele.
But he's telling you there is somewhere that will help you ahead.
Lakini ukipata hii ya kwamba ukiwa shuleni sasa umeanguka,
But when you find that you are in school and you have failed, those are dreams from hell.
hizo ni ndoto za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni ndoto za kuzimu.
They are dreams from hell.
Kwa hivyo mpaka uweze kuelewa
So we need to understand that every dream, it has a meaning.
ya kwamba kila ndoto iko na maana yake. Watu wengine katika maisha yetu tumeota tuko hapa Nairobi,
There are some people we have dreamed that we are in Nairobi,
lakini tena unajipata kwenu,
but again you find yourself in the village.
uko na wazazi wako kwenu, uko na mandugu zako kwenu,
You are with your parents, you are with your brothers,
na uko wapi? Uko Nairobi.
and you are in Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweze kujiangalia mpendwa,
You need to look at yourself.
usifurahie tu.
Don't just be happy.
Mungu anakukumbusha tu kwamba mahali penye ulitoka inaweza kuwa shida ilianzia hapo.
God may remind you that the problem did not start where you came from.
Haya mambo yenye unapitia
The things you are going through.
inaweza kuwa ilianzia kwa ile msingi. Sasa anataka urudi pale.
So he wants you to go back and sort it.
Gideoni alirudi katika msingi,
Gideon went back to the foundation and he destroyed the god of Baal.
akaangusha miungu za Baali, na ndiposa akakuja sasa akakomboa Israeli.
Is when he came back and delivered Israel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unaangalia katika sehemu mbili.
So you look at it in two ways.
Kitu ya kwanza inaweza kuwa shida ya wokovu
Sometimes the first thing may be a problem in salvation.
katika kiroho, ile msingi ndio inafanya.
In the spirit, the foundation makes it.
Kama ilikuwa msingi wa kiroho ambao ni ya wokovu,
If it was a salvation foundation
ndio imefanya hata umesimama mpaka saa hii katika wokovu.
that has made you to stand in salvation.
Lakini kama ilikuwa misingi ya miungu,
If it was a foundation of God that has made you to go through bad things, and even ministry is hard.
ndio sababu unapitia katika hali ngumu, na hata katika huduma imekuwa ngumu. Sasa Mungu anataka urudi pale
Now God wants you to go back so that you can sort it out.
uweze kumalizana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna hii mambo unapata kwamba umelala,
There is this thing you find you are asleep,
wewe umeoa ama hujaoa,
you are married or not married.
unapata unafanya kitendo ya ndoa.
You find yourself having sex with the spirits.
Watu wengi wanaitwa spiritual husband or spiritual wife.
Spiritual husbands or spiritual wives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii in most cases ni kwamba umeshaoleka.
In most cases, it means that you are already married.
Hii ni kwanza ni mapepo ya kuzimu.
It is a spirit from hell.
Umeshaoleka ama umeshaoa.
You are already married.
Nimewaambia katika ulimwengu wa kiroho mambo imeshatendeka.
I've told you that in the spirit things have happened.
Na kama huyo mtu ameoa, unapata kwamba mambo yake katika ndoa iko na shida.
And if that person is married, you will find there's a problem in the marriage.
Tunakuvurutana katika shida katika ndoa.
There is a problem in the marriage.
Wanakosana kila wakati katika ndoa.
They disagree every time in the marriage.
Kwa sababu yeye alishaoleka.
Because he was already married.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama yeye alishaoa.
Or he had already married.
Sasa yale mapepo inakaa ikipigana vita
So the spirits are fighting
kwa ajili ya kufuruga hiyo ndoa.
so that they can destroy that marriage.
Hayo ni mapepo yenye anafaa waombe itoke katika kwako.
That is a spirit that need to be cast out.
Misingi ya kuzimu.
It is a foundation from hell.
Shetani mwenyewe.
The devil himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa una experience mambo kama yale
So when you go through such things
katika kitendo cha ndoa na umeokoka,
in having sex and you are born again, you need to be delivered.
jua kwamba unahitaji ukombozi. Na mpendwa, unafaa mtafute suluhisho, kwa sababu itakuja kuangamiza familia yako.
And you need to look for a solution. Because it will come to destroy your family.
Itakuja kufanya uweze kuanguka.
It will make you to fall.
Na ndiposa unaona kwamba ndoa zinaenda zikifurugika kila wakati.
And that's why you see many marriages are not standing.
Hazisongi mbele kwa sababu ya mambo ya kiroho kama yale.
They don't move forward because of the things of the spirit like that.
Ndoto ya kifo.
Dream of death.
Ndoto yoyote ya kifo ni mauti.
Any dream of death is death.
Inaweza kuwa mauti katika maisha yako yenye unaishi.
It can be death in the life you are,
Financially, unajua mtu anaweza kufa financially.
or you can die even financially.
Unabaki kama umekaukiwa.
You are just dry.
Uko tu mahali pale.
You are just there.
Maisha yako inazunguka tu.
Your life is just stagnant.
Ama mauti yenyewe.
Or death itself.
Mambo kama yale ni kushughulikia katika ulimwengu wa kiroho.
You need to work on it in the spirit.
Na wewe mwenyewe uweze kusimama.
And you need to stand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mauti,
So death,
hata wewe mwenyewe unajua kwamba ni jambo ambalo liko kinyume na mambo ya Mungu.
even you know it is something against the will of God.
Mauti ni shetani mwenyewe.
Death is devil himself.
Kwa hivyo ukiota kuhusu mauti,
So when you dream about death,
jua kwamba hali yako ya afya haiko mzuri.
you need to know that your health is not right.
Familia yako haiendi vizuri.
Your family is not right.
Ama tuna possibility ya mtu kuweza kutoka katika familia yenu.
Or somebody may be leaving your family.
Kwa hiyo unafaa ushughulikie.
So you need to sort it out.
Sasa tuna hili lenye linaitwa ng'ombe.
So there is this one that is called a cow.
Watu wanaota ng'ombe.
People are dreaming about cows.
Na katika mambo ya ng'ombe, kulingana na wewe inamaanisha nini?
The things to deal with the cow.
Vile uliambiwa sasa.
How
Umeota ng'ombe inamaanisha nini?
are you told?
Uchawi. Ng'ombe.
Dream.
Umeota ng'ombe.
You are dreaming about a cow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wamejificha hapa na wanaota ndoto.
People are dreaming dreams.
Unajua zitakuangamiza.
They will destroy you.
Na utakuja hapa uona kwamba tafsiri hapa ni tofauti, uende kwa yule mwenye watakwambia toa 5,000 nikwambie ukweli.
And you will come here and see that the interpretation is not right.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wanasema ng'ombe ni huduma.
Some say that a cow means it is ministry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa ng'ombe unaota ng'ombe anakufuata.
But now you are dreaming that a cow is following you.
Anakufuata, anataka kukugonga.
A cow is following you and wants to destroy you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa ng'ombe ndume utapata kwamba iko na nguvu.
You will find that a cow has a lot of power.
Tuna roho ambayo inakufuata ambayo iko na nguvu.
There is a spirit that is following you that is strong.
Na ndio sababu inatumika kwa ajili ya hayo mambo.
And that's why it is used for that.
Lakini utapata kwamba tena unaota unakamua ng'ombe.
But again, you can dream that you are milking a cow.
Ama unaota umefuga ng'ombe.
Or you have kept cattle.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii yenye unafuatwa,
So this one you are followed, it is the devil.
huyu ni shetani.
Lakini hii yenye unakamua
But when we talk about milking,
inamaanisha kwamba tuna faida.
there is a profit.
Hiyo ni ndoto ya Mungu.
That is the dream of God.
Tuna kitu yenye Mungu amekupangia katika maisha yako.
There is something God has planned for you.
Ule wakati wenye Mungu anaambia wana wa Israeli katika mji wa Kanani,
The time God is telling the Israelites that in Canaan there is milk and honey.
tuna maziwa na asali, inamaanisha maziwa ni hatima yako, ile kitu mzuri katika maisha yako ambayo Mungu amekupangia.
It means there is something good in your destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ukielewa mambo kama hayo,
So when you understand such things,
hautakuwa na shida
you will not have a problem
katika kutafsiri ndoto.
in interpretation of dreams.
Wakati wenye unakimbizwa na watu,
The time people are pursuing you,
unaangalia Daudi, ule wakati wenye anakimbizwa na Sauli,
you look at David. The time Saul is pursuing him,
inamaanisha tuna attack.
it means there is a danger.
Na hizo attack zinaweza kuwa kwa ajili ya marafiki yako bado.
And the attack may be from your friends,
Maana Daudi anaona Sauli kama mtoto wake, yani kama babake
because David sees Saul like a king or a father.
ama mfalme, lakini kumbe Sauli anaona Daudi kama adui.
But Saul is looking at David like an enemy.
Kwa hivyo katika maisha yako unaweza ona wenye wamekuzingira kuwa kama marafiki,
In your life, you can see people around you like friends.
lakini hawa wanakuona kama adui
But for them, they see you like an enemy
kwa sababu ya mafanikio yenye uko nayo,
because of how you are prosperous
ile neema yenye uko nayo.
or the grace that you carry.
Wewe unawazia mema,
You think well of them,
lakini hawa wanakuwazia mabaya,
but they think bad of you.
na ndiposa unakaa ukiota mambo kama yale.
And that's why you keep on dreaming such things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la lingine ni kuogelea.
Another thing is swimming.
Hizi ni vitu zenye tunapitia katika ndoto.
There are some things that we are passing through in dreams.
Unajipata unaogelea,
You find yourself swimming.
na hata unaweza jipata ukijaribu kuogelea,
And sometimes you find when you try to swim,
unaogelea kwenda ile sehemu yenye maji inatoka.
you swim towards where the water flow from.
Katikati ya majaribu,
In between temptation,
Mungu anasema kwamba ameshatengeneza njia.
God is saying that he has made a way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Isaya 4:3,
The book of Isaiah 4:3,
Isaya 43:2
Isaiah 43:2,
na Ayubu 33:14 to 15 ambayo tumesoma.
and Job chapter 33 verse 14.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapata kwamba katikati ya maji mengi
You will see that in water
ambayo Mungu anazungumzia kuhusu majaribu,
that God is talking about temptation.
ameshaandaa njia ya kuondokea kama mtumishi wake.
He has prepared a way that you will go through.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye unapitia katika ile hali,
The time you are passing through the situation,
jua kwamba uko katika hali ngumu, katika majaribu.
you need to know that
Mungu naye ameshaandaa njia ambayo utapitia
in affliction, God has already made a way.
kama mtumishi wake, atakukomboa katika hayo majaribu.
As his servant, he will save you in those temptations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ndoto unafaa uwe hasa muombezi.
In dream, you need to be prayerful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ndoto uwe muombezi sana.
About dream, you need to be prayerful.
Katika ndoto uwe muombezi.
About dream, you need to be prayerful.
Acha Esther asimame kidogo.
So stand a little bit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizia,
When I'm finishing,
tuna ndoto ya kurudiwa, inarudia rudia.
there is a dream that keeps on recurring.
Umeota
You have dreamt.
tena kesho unaona kwamba unarudia tu ile kitu tu yenye uliota.
Then again tomorrow, you just dream about the same thing.
Tuweze kuwa makini na ndoto kama hizo.
You need to be keen with such dreams.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible says,
Nebukadneza alipoota
when Nebuchadnezzar dreamt, he dreamt two dreams.
aliota ndoto mbili, lakini hizo ndoto zote zilikuwa zinamaanisha kitu kimoja.
But both dreams had the same meaning.
Yusufu aliweza kutafsiri hizi ndoto,
Joseph was able to interpret,
lakini anaambia mfalme hizi ndoto zote zinamaanisha kitu kimoja.
but he tells the king that all these dreams means one thing.
Kama Nebukadneza hii ndoto ilirudia,
If Nebuchadnezzar, the dream was repeated,
Mungu alikuwa anampatia ujumbe fulani.
God was giving him information.
Na kweli kama hiyo ndoto alikuwa Farao, sio Nebukadneza.
A Pharaoh, sorry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hiyo ndoto haingekuwa ilitafsiriwa,
If that dream, maybe it was not interpreted,
karibu dunia yote ingeangamia.
almost the whole world could have been destroyed.
Ule wakati wenye Mungu anarudia ndoto kwako,
The time God is repeating a dream,
jua kwamba anakupatia warning, tuna shida pale mbele.
you need to know that there is a problem ahead.
Anakuambia shughulikia hii.
The Lord is telling you to sort something out.
Ule wakati wenye unaendelea kukaa na hiyo ndoto,
The time you continue being with the dream,
ile kitu itakuja kufanyika katika maisha yako na itaangamiza mpaka jamii yako, itaangamiza mpaka familia yako.
it will come to pass in your life. And it will destroy your generation. It will destroy your family.
Watu wenye wamekuzingira wataangamia, kwa sababu Mungu alijua kwamba hii ni hatari katika maisha yako.
People surrounding you will be destroyed. Because God knew it is a danger in you.
Anataka uweze kushughulikia.
He wants you to work on it.
Wapendwa, tumekuwa na watu kanisani.
We have people in church.
Mungu anatumia wale watu kama chombo kwa ajili ya ndoto, kwa ajili ya kanisa.
God is using these people.
Lakini mpaka siku ya leo watu wamelala na zile ndoto.
But till today, people are just sleeping with the dreams.
Ule wakati wenye watakuja kuangamia, huo wakati ndio wanakuja kusema kwamba niliona hii kitu, nilijua tu itakuja kutendeka.
The time they are destroyed is the time they say that I saw. I knew it will happen.
Lakini wewe ndio uliangamiza kanisa, wewe ndio uliangusha kanisa.
But it is you who destroy the church. You destroy the church.
Nimeleta habari njema kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu yote ambaye ameokoka, ya kwamba ule wakati wenye unaota ndoto kuhusu kanisa, Mungu ako na ujumbe kwa ajili ya hilo kanisa.
I brought a good news for someone. For somebody who's born again. The time you dream about church, God has a information.
Mungu ako na ujumbe kwa ajili ya watumishi wa hilo kanisa.
God has a message for you.
Lakini wewe umelala unakaa na ile ndoto, unasema kwamba acha tu waangamie.
But you are just with the dream and you say, let them be destroyed.
Ule wakati wenye kanisa litaanguka, ule wakati wenye mchungaji ataanguka, wewe ndio utakuwa umesababisha kuanguka kwa huyo mchungaji, na mpendwa, utaenda kuangamia.
The time the church will fall, the time the pastor will fall, you shall have caused it and you will be destroyed.
Maana tuna hukumu, tuna hukumu, na hukumu linakuja kwa ajili ya wale watumishi waliokuja kwa ajili, waliotumika kama chombo, lakini walikataa kupeleka ujumbe.
Because there is punishment. There is punishment and it comes to the servant of God who were used as a vessel and they refused to take a message.
Na ndiposa ule wakati wenye Yona
And that's at the time of Jonah,
alipokataa kupeleka habari, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa karibu amwangamize.
when he refused to take the news, the Bible says God was destroying him.
Kwa hivyo ukipewa ujumbe wote wa kanisa,
So if you have been given any message,
ni faida kwa ajili ya kukuza hilo kanisa, ni faida kwa ajili ya kukuza hayo madhabahu.
it is helping the church. It needs to help the altar.
Ule wakati wenye mpendwa utakaa na hiyo ndoto, ule wakati mpendwa utakataa, jua kwamba maangamizi inakuja, na wewe ndio umesababisha yale maangamizi.
The time you will be just with the dream, the time you will refuse, you need to know destruction is coming. And it is you who has caused it.
Basi Mungu ataanza na familia yako kwa ajili ya kukuangamiza, na ataangamiza mpaka hilo kanisa, maana ujumbe wake ulikataa kufika.
And God will set with your generation so that he can destroy you. And he will destroy the church because you refuse to take the message.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mchana nataka kunena na mtu.
I want to speak to somebody.
Huenda umekuwa ukiota ndoto ambazo ni za vitisho.
Maybe you have been dreaming scary dreams.
Ulikuwa unaota ndoto na hauwezi eleza watu.
You are dreaming and you cannot tell people.
Wengine tumeogopa kuelezea wachungaji, tukasema kwamba huenda hiyo ndoto inamhusu huyo mchungaji, na huyo mchungaji anaweza kufukuza kanisani, huyo mchungaji anaweza kukataa.
Some you are afraid of telling pastors. And you say that maybe it is about pastor. And pastor may chase you away from church. Pastor may refuse.
Kama uko na ndoto mpendwa, elezea mchungaji.
If you have a dream, explain it to pastor.
Kama uko na ndoto, elezea kanisa, kwa sababu bora tu umeshapeleka ile ndoto, wewe umemaliza ujumbe wako.
Explain it to church. Because so long as you have taken it, you have done your part.
Hata kama mchungaji atakukataa, hiyo ni shauri yake yeye mwenyewe, maana yeye ndiye atahukumiwa.
Even if the pastor will reject you, it is now about him. Because he's the one who will be punished.
Lakini wewe ulipeleka ujumbe.
But you took the message.
Lakini ule wakati wenye tunanyamaza, kanisa linakaa katika hali ya kutokuwa, kwa sababu tumenyamaza na ujumbe wa Mungu.
But the time you keep quiet, the church will never grow. Because we have kept quiet with the message of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoenda katika maombi, nataka mpendwa uweze kurudi kwa Mungu.
Praise the Lord. So as we engage in prayer, we need to go back to God.
Tuna ndoto zenye umekaa nazo, tuna mambo yenye Mungu amekuonyesha, hata ulikataa kuambia jamii yako, na kumbe yule mwenye aliaga katika ile jamii, ungepeleka ule ujumbe hangepata ajali.
There are dreams that you have. There are things God has shown you. And you refuse to tell your family. And the one who died in that family, if you could have taken the message, they could have not But the time they died,
Lakini ule wakati wenye Walipata ajali. Ndio mpendwa ukaanza kusema kwamba niliona.
And you started saying that I saw it.
Ule wakati wenye familia yenu iliangamia, ukaanza kusema hii kitu niliona kwa ndoto.
The time your family was destroyed, And you say that I saw it.
Mpendwa, rudi kwa Mungu na usirudie siku ingine,
Go back to God and never repeat it again.
Maana tuna hukumu ya Mungu
Because there is a punishment from God
kwa ajili ya ule mtu mwenye alijitolea kama chombo.
for the people who gave themselves as a vessel.
Nataka usimame kwa miguu zako.
I want you to stand in your feet as we go before the Lord
Tunapoenda mbele za Mungu, praise and worship wakuja hapa mbele.
and worship team to come.
Tunataka kuzungumza kuhusu ndoto na tuweze kukataa kila roho za kuzimu, tukatane na kila ndoto za vitisho ambazo zinatoka kuzimu.
We want to talk about the dream and refuse every spirit, every dream of scary that comes from hell.
Watu wengine wametutishia kwa kupitia katika ndoto, wakasema kwamba tunaenda kuangamia.
Some people have scared us, and they are saying we are being destroyed,
Sijui wengine wanasema kwamba mauti inakufuata,
that death is following you.
lakini kumbe ni vitisho mpendwa.
But it is just scary things.
Huu mchana nataka tuweze kunena mbele za Mungu, tuweze kunena mbele za Mungu.